العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاق.
بالله من الشaitan الرجim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Someni bidaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma al-farju na matupu fahfadhu, basi hifadhi, an kulli ma kutokana na kile ambacho kwamba harama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wa kun, na uwe, kama qala Allahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, walladhina, na wale ambao kwamba hum, wao, lifurujihim, kwa tupu zao, hafidhuna, wenye kuzihifadhi, ila isipokuwa ala azwajihim, juu ya wake zao, au ma, au kile ambacho kwamba malakat aymanuhum, imemiliki mikono yao ya kulia, fa innahum, basi hakika wao, ghairu malumin, sio wenye kuwindwa. Wala tasilu, wala usifike, ila hifdhi lfarji, kwa kuhifadhi tupu, illa isipokuwa bihifdhi laini, kwa kuhifadhi jicho, ani nadhari, kutokana na kutizama, wa hifdhi lqalbi, na kuhifadhi moyo, ani lfikri, kutokana na kufikiria, wa hifdhi lbatni, na kuhifadhi tumbo, ani shubhati, kutokana na wa ani shibai, na kutokana na shibe. Fa inna hadhihi, hakika hizi, muharramatun,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa amma ar-rijlani, amma miguu miwili, fahfadhhuma, ihifadhi hiyo miguu miwili, an antamshia, utembee, bihima, kwa miguu miwili hiyo, ila haramin, kuiendea haramu, au tasaa, au uzingezinge, bihima, kwa hiyo miguu miwili, ila babi sultanin, kuuendea mlango wa mtawala, dhalimin, mwenye kudhulumu. Falmashyu, kutembea, ila salatini, kuwaendea watawala, adhalamati, wenye kudhulumu, min ghairi dharuratin, pasi na dharura yoyote, wa irhaqin, na kukalifishwa, maasiyatun kabiratun, ni maasiya makubwa.
Fa innahu, hakika huko kuwaendea, tawadhu'un lahum, ni kuwanyenyekea wao, wa ikramun lahum, na ni kuwakirimu wao, ala dhulmihim, juu ya dhulma yao. Waqad amara Allahu ta'ala, na hakika ameamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bil i'radhi anhum, kwa kuwakengeuka wao, fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala tarkanu, wala musipondokee, ila alladhina dhalamu, kwa wale ambao wamedhulumu, fatamassakumun naru, kwa sababu hiyo ukawapata nyinyi moto. Al-ayata, soma aya mpaka mwisho. Wa in kana dhalika, na ikiwa huko kuwaendea, lisababi talabi ma, ni kwa sababu ya kuzengea kile ambacho lahum, wanacho wao, fahuwa, basi huko sa'yun, ni kuzingazinga, ila alharami, kuiendea haramu. Waqad qala, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man, yoyote ambaye tawadhaa lighaniyin, amemnyenyekea tajiri, salihin, mwema, dhahaba, huondoka, thulutha dinihi, thuluthi mbili za dini yake. Hadha, hii, fi ghaniyin salihin, ni katika tajiri mwema. Fama dhannuka, ni ipi dhanna yako, bilghaniyi dhalimi, kwa tajiri mwenye kudhulumu. Wa ala aljumlati, na juu ya jumla, faharakatuka, basi harakati zako, wasakanatuka, na kutulia kwako, bi'alaika, kwa viungo vyako, ni'matun, ni neema, min ni'amillahi ta'ala, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alaika, juu yako. Fala tuharrik shay'an, usiharakishe kitu, minha, kutokana na hivyo viungo, fi maasiyati llahi, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Taala ali aslan kabisa. Wastamilha, vitumie viungo hivyo, fi taati llahi Taala, katika kumtii Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fala tuharrik, usiharakishe, shay'an, kitu, minha, kutokana na viungo hivyo. Mrejelea. Waalam, na ujue, annaka, kuwa wewe, in qassarta, ukipunguza, fa alaika, basi juu yako, yarji'u, yaregea, wabaluhu, shonga zake. Wa in shammarta, na ukijipiga masombo, fa ilaika, kwako wewe, tarji'u, yaregea, thamaratuhu, matunda yake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ghaniyun anka, ni mkwasi na wewe, wa an amalika, na kwa amali yako. Wa innama, na hakika si jambo jingine, kullu nafsin, kila nafsi, bima, kwa kile ambacho, kasabat, imetuma, rahina, ni yenye kuwekewa rehani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma rijlani, amma miguu miwili. Tumezungumza maasia ya ulimi, tukazungumza maasia ya mikono, maasia ya tumbo, si ndio hivyo? Leo maasia ya tupu, leo tutasoma maasia ya miguu. Asema Imamu al-Ghazali, Mwenyezi Mungu amrehemu na atupe baraka zake, asema wa amma rijlani, amma miguu miwili, fahfadhuhuma, ihifadhi, an antamshia, utembee, bihima, kwa miguu miwili hiyo, ila haramin, kuiendea haramu. An antamshia, utembee, sio kutembea. Mimi nataka kila siku mutofautishe kitu ambacho ni almasdarul munsabik, ukikifasiri kabla ya almasdarul munsabik, kifasiri vile vile kilivyo kifi'lu mudhari. Tofahamiana mashekhe? Utasikia mtu yafasiri an tamshi, atafasiri asema fahfadhuhuma, ihifadhi, an tamshia bihima, kutembea kwayo. Ukisema kutembea kwayo, hiyo ni masdar. Naeleweka?
Ni sawa na kusema fahfadhuhuma min almashi bihima, lakini an tamshia, tamshia simesoma katika lugha thani, ta ume tu nime sijui haraka tatu ame, awamu kusoma hizo. Sasa an tamshia tafsiri yake naam, nani? Anta. Kisha ukifanya almasdaru almunsabik, sasa ndio utaitoa masdari yake. Naeleweka Sheikh? Kwa sababu hiyo ni an masdaria tasbiqu ma ba'daha bimasdarin. Wa amma rijlani, ama miguu miwili, fahfadhuhuma, ihifadhi. An tamshia, utembee, bihima, kwa hiyo miguu miwili, ila haramin, au tasaa bihima, au uzingezinge na miguu miwili hiyo, ila babi sultanin, kuendea mlango wa mtawala dhalimin, mwenye kudhulumu. Falmashyu, kutembea, ila salatini dhalamati, kuwaendea watawala wenye kudhulumu, min ghairi dharuratin, pasi na dharura yoyote, wa irhaqin, na kukalifishwa, maasiyatun kabiratun, ni maasia makubwa. Mtawala yoyote unayejua kwamba huyu kazi yake ni kudhulumu watu, mtawala yoyote ukienda kwake, kwa yule mtawala, basi na hujalazimishwa, umekwenda tu, hayo ni maasia. Tofahamiana mashekhe? Kwa nini ni maasia? Asema fa innahu tawadhu'un lahum, kule kuwaendea ni kuwanyenyekea, wa ikramun lahum, na ni kuwakirimu, ala dhulmihim, juu ya dhulma yao. Waqad amara Allahu ta'ala, na hakika ameamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bil i'radhi anhum, kwa kengeuka wao, fi qawlihi ta'ala, wala tarkanu ila alladhina dhalamu, wala msiwapondokee wale ambao kwamba wamedhulumu, fatamassakumun naru, kwa sababu hiyo ukawapata nyinyi moto. Hadhir ya shabab, al-ayata, soma aya mpaka mwisho. Wa in kana dhalika, ikiwa huko kuenda, lisababi ma, ni kwa sababu ya lisababi talabi ma, ni kwa sababu ya kuzengea kile ambacho lahum ni cha wao, fahuwa sa'yun ila alharam, ni kuiendea haram. Ikiwa lengo lako la kwenda kwa mtawala mwenye kudhulumu, lengo lako wataka upate chochote kwake, hiyo ni haramu swafi. Sasa si ile mara kwanza umekwenda tu bila kuitwa, sasa umekwenda kwa sababu wataka upate chochote, hiyo nini? Ni haramu, tena haramu safi. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, man tawadhaa lighaniyin, yoyote mwenye kumnyenyekea tajiri, salihin, mwema, dhahaba thulutha dinihi, huondoka thuluthi mbili za dini yake. Hadha fi ghaniyi salih, hii ni katika tajiri mwema. Fama dhannuka bilghaniyi dhalim, wadhania vipi kwa tajiri ambaye ni dhalim? Ikiwa tajiri mwema ukimnyenyekea thuluthi mbili za dini yako huondoka. Je, ikiwa huyo tajiri ni kuwapiga dharba watu alafu wewe ukamnyenyekea, sitaondoka dini yote? Wa ala aljumlati, na jumla, faharakatuka, haraka zako, wasakanatuka, na utulivu wako, bi'alaika, kwa viungo vyako, ni'matun, ni neema, min ni'amillahi ta'ala alaika. Fala tuharrik, usiharakishe, shay'an, kitu, minha, kutokamana na hizo neema, fi ma'siyati llahi ta'ala. Wastamilha, vitumie viungo vyako, fi ta'ati llahi ta'ala. Wa'lam, na ujue, annaka, kuwa wewe, in qassarta, ukipunguza, fa alaika, basi juu yako, yarji'u, zitaregea, wabaluhu, shonga zake. Shonga ni adhabu, sawa. Ukipunguza adhabu itakurejelea wewe. Wa inshammarta, na ukijipiga masombo, fa ilaika, kwako wewe, tarji'u thamaratuhu, yatarejea matunda yake.
Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ghaniyun anka, ni mkwasi na wewe, wa an amalika, na kwa amali yako. Wa innama, na hakika si jambo jingine, kullu nafsin, kila nafsi, bima, kwa kile ambacho, kasabat, imetuma hiyo nafsi, rahina, ni yenye kuwekewa rehani. Tumefahamiana mashekhe? Kwa hivyo insha Allah kama tunavyosema, mtakwenda kuwa mashekhe baada ya miaka inayokuja, miaka michache tu inshallah. Wale ambao wana azma kuwa walimu, kwa mashekhe, mtakwenda kuwa, na inshallah mtakuwa, ili uheshimike, usijizoeshe kwenye milango ya matajiri. Ili uheshimike, usijizoeshe katika milango ya nani? Ya matajiri. Haujaambiwa kama matajiri wapige vita, la, hujaambiwa hivyo. Lakini tumesema usijizoeshe. Yani sio wewe ukiamka asubuhi uko mlangoni kwa tajiri, lunch time uko mlangoni kwa tajiri, ikifika jioni kabla ya kulala ni mpaka umpige simu tajiri umuulize, uonaje nilale au bado nibakie macho. Kwa sababu ukilifanya hilo, yule tajiri mwisho atafanya nini? Atakudharau, na akikudharau ataidharau ile ilmu ambayo wewe umeibeba. Sawa. Basi mifano ni mingi, lakini wakati wetu umemalizika. Ila kitu muhimu tutakachohimizana, tuweni ni watu Ijumaa tulikuwa tukizungumza masala hayo, si ndio hivyo? Yani jaribu uzungumze na shida zako, jaribu uzungumze nini na shida zako, uzungumze na njaa zako. Yani mkiketi na njaa kidogo, mwambiane maneno ya kupumbazana, usiende kuomba, usifanye hivi, kwa sababu hiyo itabakia ndiyo heshima yako. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahhamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.